Kuna watu wanafanya darsa kwa kusikiliza darsa za mashehe wengine tu hivi vitu, au mazungumzo tu ya shekhe fulani, anashika tayari anakwenda anayafanya darsa kama vile kasomeshwa. Hatukatai, ipo faida ndani yake. Ikiwa yule shekhe kafanya darsa kama mimi sasa hivi ni public, watu wanasikiliza, basi nawe unaweza ukasikiliza ukafaidika ndani yake. Lakini si vizuri kama hujakaa kitako kwa ajili ya kusoma. Yaani kumekuwa na ujanja fulani wa watu kupenda kuiba maneno ya watu wengine, alafu wao wakazungumze yale waliochukua kwa yule mtu. Na ubaya ulioje, hawapendi kusema mmemsikia fulani kasema. Umenielewa vizuri hapo? Kuna wakati nilialikwa mahala fulani kutoa hotuba ya Ijumaa, wakaning'ang'ania, shekhe lazima uje, wamekuja kama watu 10 hivi. Mwisho akamwambia mbona mmening'ang'ania sana? Sasa tunataka tuige ile mbinu yako. Kama nataka mbinu yangu, si njooni, tuna kitabu cha hutuba nikufahamisheni namna ya kufanya. Sasa kuna watu anakwenda msikitini kusikiliza hotuba ya Ijumaa, anaiga ile style ya yule mtoa hotuba pale kwenye member, na yeye akafanye kama vile. Kwa kuwa ni jambo zuri, hatuwakatazi, lakini si njia nzuri ya kujifunza. Tumefahamiana? Si njia nzuri ya kujifunza. Na sisi bara la Afrika na Asia tunaongoza. Akitokea mwanasiasa fulani hivi mashuhuri anatoa mahutuba kwenye viriri majukwaa ya kisiasa, basi na wanaomuunga mkono wote watamuiga yeye tena. Akifuga ndevu na watafuga ndevu, akivaa kofia na watavaa kofia, akizungumza kwa ukali na watazungumza kwa ukali, akinyosha vidole na watanyosha vidole, alimradi kazi yao kuiga, hana lake mtu. Si jambo baya sana, lakini linaashiria udhaifu wa kufikiri. Tumefahamiana? Nyerere hapa alipokuwa mwanasiasa mwenye nguvu kule Tanzania bara, watu mpaka visharubu vile wanaweka na yeye anaweka mpaka pana wao wanaweka. Wengine wakaanza kutembea na vifimbo kama yeye, yani alimradi tu wamwige. Si namna nzuri. Namna nzuri kila mtu atengeneze mbinu zake za kufikia umma, sio kuigana igana. Tumefahamiana? Marehemu Sheikh Nasoro Bachu hapa kaigwa sana, watu wengi wa kundi lake walikuwa wanamuiga yeye mpaka katika kunini, kuzungumza, mpaka kushika zile sharubu. Mambo kama hayo haikubaliki kabisa kabisa. Ha? Lazima mtu achukue style ya mtu fulani. Be yourself sir. Kuwa wewe kama wewe, acha kuiga. Jifunze tu vitu fulani vya elimu kutoka kwa mtu, lakini si lazima kuiga style. Si lazima kuiga mtindo wa yule mzungumzaji. Sasa tunapenda kuigana. Tupunguze hiyo namna kuiga. Kwenye michezo ndo usiseme tena. Akitokea mwana michezo kasuka nywele huko duniani, basi na kila mchezaji huko naye atataka asuke nywele. Akijichora tattoo la mkononi naye anataka chore tattoo. Akishusha kidogo chupi kaonekana, naye atashusha bukta chupi. Hiyo alimradi tu kuiga. Haya.